Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Iluxmani ameamua kumtolea uvivu Dekirili, na hii ni baada ya Dekirili kufanyiwa kipindi kupitia chombo kimoja ambacho kinapatikana hapa Nyarugusu Camp. By the way, nadhani kule kuna vitu baadhi ambavyo Dekirili ameulizwa na akawa anaonyesha hali ya kumwataki Mr. Iluxman, msanii mkubwa. Sasa Iluxman kupitia WhatsApp status zake ameposti vijembe vingi sana. Ameandika maneno ya moja kwa moja ambayo yalikuwa yanamlenga Dekirili. Na hii utakumbuka ina siku kama mbili ambazo zimepita. Kwa hiyo nilikuwa nimekalia kimya nione nini ambacho kitaendelea. Lakini nimeona sio mbaya kama nikishare na wewe kitu ambacho Iluxmani aliweza maneno ambayo Iluxmani aliweza kumtumia kaka yetu au ndugu yetu Dekirili ambayo yalikuwa yanasomeka kama hivi. Kwa hiyo tuende sawa. Kwanza kabisa ilianzia huku hapa. Ilikuja ikasema hivi. Iluxmani alimtagi kabisa Dekirili, kaka, shida yangu nini mpaka unitukane kwenye media? Hilo ni swali alikuwa anauliza. Mwezi wa 12 ndo tumetoka kuongea mimi na wewe kusema unataka kolabo mimi, unataka kolabo ya mimi na wewe. Leo unaongea kwenye media eti unijui Iluxmani, eti unijui Iluxmani. Ameweka emoji ya kucheka kisha akamuonyeshea kidole. Yaani wewe kufika mbali itakuwa ngumu sana kwa sababu una roho mbaya na wivu wa kutosha. Hautaki kusikia msanii wa Nyarugusu amefika mbali. Na wakati aliyekurudisha wewe kwenye game ni msanii kutoka Nyarugusu, Nyagoman GM. Iliyofuata ilikuwa ni ulitutukana sana sisi wasanii wa Nyarugusu na mziki mzima wa Nyarugusu kipindi uko Dar es Salaam na Kigoma, na kusema hatuwezi fika mbali eti kisa tunaimba kibembe. Lakini kipindi ulivoshindwa na mziki wa mjini na maisha kuwa magumu, ukaamua kurudi nyumbani ulipotoka Nyarugusu. Okay? Ukaamua kurudi nyumbani ulipotoka Nyarugusu. Tukakupokea bila kujali matusi uliotutukana kipindi upo mjini. Okay, ilikuwa hivi, ngoja turudie kusoma vizuri. Ulipotoka Nyarugusu tukakupokea bila kujali matusi uliotutukana kipindi upo mjini. Maneno ya mwisho alikuja akasema kwamba Nyagoman GM na Huba wanakuonea huruma kuona umesha zima. Okay, Nyagomani na Huba wakakuonea huruma kuona umesha zima kimziki, wakaamua kukupa kolabo ili wakutoe tena kimziki. Leo wamekurudisha kwenye game ya mziki wa Nyarugusu ili usaidie familia yako. Wewe tena huyo kutukana watu waliokutoa shimoni. Ulifanya mziki Kigoma wewe ukashindwa kuchukua hata tuzo ya chipukizi bora. Leo unaleta dharau kwa watu. Ameweka emoji ya kucheka sana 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 hadi analia. Kisha maneno aliyomalizia amesema kwamba ulianza mziki mbele yangu kweli. Basi jiheshimu kaka, mimi sitaki vita na wewe kwa sababu hauniwezi. Hayo ni maneno ya Iluxmani ambayo nadhani ni baada ya Dekirili kufanya kipindi na akaonyesha hali ya kumdharau Nyagoman, lakini pia kuwadharau wasanii ama wanamuziki ambao wanapatikana hapa Nyarugusu toka kitambo hicho. Kwa iko hivyo. Kuna maswali ambayo ameuliza hapa Iluxmani. Kuna kwenye hii test yake ya kwanza ama status yake ya kwanza amesema kwamba kaka, shida yangu nini mpaka unitukane kwenye media? Ina maana kabisa kwamba Dekirili alimtukana Ilux kwenye media. Chombo gani? Fuatilia vizuri. By the way, utakuwa ni mfuatiliaji mzuri sana, utakwenda kugundua ni chombo gani ambacho Dekirili aliongea na kisha kumtukana Iluxmani, msanii mkubwa. Lakini sawa. Kuna hii imesema mwezi wa 12 ndo tumetoka kuongea mimi na wewe na kusema unataka kolabo ya mimi na wewe. Leo unaongea kwenye media eti unijui Iluxmani. Lakini tuongee hapa kwanza. Tuongee hapa. Hivi kuna mtu yoyote ama kuna mwanamuziki ambaye anafanya muziki Nyarugusu akasema kwamba amjui Luxmani?
Hii ni kitu ambayo haingii akilini kabisa. Ni uongo, ni uongo tena ni uongo maradufu. Dufu. Luxman tunamfahamu vizuri sana. Hata kama alikuwa ni mtu ambaye haegemei kufanya muziki wake Nyarugusu, alikuwa sana town, lakini Luxman tunamfahamu, msanii mkubwa. Mtu utakapopita sehemu ukasema msanii mkubwa, watu wanajua kabisa Iluxman. Leo Dekirili kweli anaweza akasema kwamba amfahamu Iluxman. Kwa sababu gani? Kwa dharau ama kwa nini? By the way, hata mimi imesound vibaya sana kwangu. Mimi nakuuliza wewe mtazamaji, je, Iluxman unamfahamu ama haumfahamu? Ya, iko hivyo. Kwa hiyo sawa. Sasa Iluxman amemtolea maneno ya laana ambayo ni kama yani wewe kufika mbali itakuwa ngumu sana, kwa sababu una roho mbaya na una wivu wa kutosha. Kwenye wivu siamini kama Dekirili ni mtu ambaye ana wivu. Kisha akasema hautaki kusikia msanii wa Nyarugusu amefika mbali na wakati aliyekurudisha kwenye game ni Nyagomani. Hii inafahamika kabisa. Dekirili alikuja na nyimbo ya Biabololo ambayo hiyo ndo ilikuwa nyimbo yake. Ilikuwa by the way, ilikuwa ni nyimbo yake ya kwanza kama sijakosea au ya pili ambayo alifanya wakati anatoka Dar es Salaam, Biabololo. Yes, hiyo ilikuwa ni ngoma yake ya kwanza, lakini haikuwa hiti sana kama Mbembe ambayo alifanya na Nyagomani. Lakini sasa hivi kaka yetu ama brother yetu, msanii wetu analeta dharau kwa wasanii ambao wamewakuta. Mbaya zaidi anasema kwamba hamjui Luxman. Hicho ni kitu ambacho sio kizuri na tunatakiwa kukikemea ili kwamba watu au kama nawe ni mwanamuziki ambaye unanisikia usifanye kitu kama hicho. Kwa hiyo naomba uweke mtazamo wako hapo chini sehemu ya comment, tuambie, je, unadhani wasanii nini ambacho wafanye ili kuhakikisha wamekaa katika mstari ambao uko poa au wakae katika hali ambayo iko fresh? Vijembe kwa wasanii tunajua ni kweli, lakini wengine wanafanya vijembe wakiwa wanatumiana vijembe wakiwa wamepatana. Iko hivyo. Endelea kukaa na Moz Public TV. Mimi ndio yule mtu na nusu. Hii ni subscribe mara nyingi kwa taarifa zaidi. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.